Rais wa Ukraine Zelensky ameweza kuingia katika wakati mgumu sana ambao umekuwa ni wakati wa utata wa kushindwa kufanya maamuzi sahihi, na hii ni kwa sababu ya kile alichokuwa kikitegemea kutoka pale nchini Marekani na katika majeshi ya NATO kuonekana kuanza kusuasua ama kurudi nyuma katika vita vinavyoendelea pale nchini Ukraine dhidi ya Ukraine pamoja na Russia, huku Urusi Putin akiendelea kutuma vikosi na kuongeza silaha na kuendelea kuvamia baadhi ya maeneo na maeneo na kunyakua, huku akiendelea kulipua sehemu na sehemu maeneo ya jeshi, huku vikosi vingi vya Ukraine vikiendelea kufa. Hali tata inazidi kumkumba Zelensky. Alikwenda pale nchini Marekani kuonana na watu wanaopiga kampeni kina Trump na Kamala Harris, lakini amerudi Ukraine bila majibu ya uhakika, kwa sababu Kamala Harris hakutaka kumpa majibu sahihi kuonyesha kwamba akiingia katika urais wake labda atamsaidia kivita Ukraine, na huku pia Trump na yeye hakuonyesha zaidi ya kumponda bwana Zelensky, hali iliyomfanya Zelensky kuwa na wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi, maanake yuko katikati, haelewi sasa ni arudi tu Urusi na kufanya makubaliano, na huku masharti ya Urusi yakiwa ni magumu kinomanoma kwa upande wake, na au aendelee na vita ambavyo vita mpaka sasa vinaonekana vimeshakuwa vigumu na haviwezekani tena kuvipiga, kwa sababu amekwisha kupoteza majeshi makubwa na mengi mno, kiasi kwamba ameanza kutumia majeshi ya watoto na vijana wadogo na wenyewe wanakufa sana kwenye vita. Unaambiwa hali ni tete, hali ni mbaya sana hapo nchini Ukraine, na vita vimekuwa vigumu sana kwa upande wa Zelensky mpaka sasa, manake muda wowote Zelensky anahofiwa anaweza akanyosha mikono juu kukubali kushindwa katika vita. Wasiwasi wake mkubwa ni kwamba akikubali tu kushindwa katika vita, mambo ya kisiasa kuhusiana na yeye, siasa yake itakuwa imekwisha kabisa, ama karia yake itakuwa imepotea. Hilo ndio linalomtatiza sana bwana Zelensky hapo nchini Ukraine. Lakini hali ni mbaya, ni tata sana, vita vimekuwa ni vibaya sana kwa Ukraine.